Kwanza nakuhakikishia kwamba hata siku moja chama pinzani haiwezi kushika nchi hii, kwa sababu tunayoyafanya wananchi wanayaona. Vile bado ni vyama vitoto, tusubirie kwanza vikue, siku vikikua vitaweza kushika madaraka. Hilo napinga. Chama cha upinzani nchi hii hakiwezi kushika madaraka kwa sababu tunachokifanya chama tawala kinaonekana, mambo yanavyokwenda. Rais alichokiahidi kimetekelezwa, mbunge alichokiahidi kinatekelezwa, diwani alichokiahidi kinatekelezwa. Kwa hiyo hata kama ningekuwa mimi leo niko chama chochote kile cha upinzani, kwa mambo yanayofanyika katika nchi hii ningerudi CCM, kwa sababu huko ndo kuna haki za wanyonge wote. Napenda maendeleo na chama changu pia. Lakini pia unavyosema kwamba mwanamama akipata madaraka anakuwa mbabe kwenye familia, si kweli. Nikiwa ndani ya familia kama mama natekeleza majukumu yangu ya kama mama, nikirudi kwenye uongozi nasimama kama kiongozi. Ishu iliyopo labda tu ni maneno au ni hisia kwamba huyu kwa sababu ni kiongozi inawezekana ndio maana labda ni mbabe. No, hakuna kiongozi. Mwangalie Mama Samia Suluhu, ni mama na ana majukumu yake ya kifamilia na anatekeleza. Na hatujawahi kusikia habari ya ubabe. Mimi ni diwani wa viti maalum, ni mama, kwenye majukumu yangu ya kimama nafanya. Mheshimiwa mbunge ni mama, anatekeleza masuala ya kibunge na anatekeleza masuala ya kifamilia. Hapana, mwenye hizo hisia kwamba mwanamke akishakuwa kiongozi anaweza akawa mbabe ndani ya familia, hilo alipo napingana nalo. Siku zote palipo na mwanamke hakijawahi kuharibika kitu. Tunaipongeza halmashauri na jimbo hili kwa kuwa na mbunge mwanamama mchapakazi ambaye kazi zake tunaziamini. Kwa kweli, kulingana na wanawake sasa hivi tumeamua kutoka. Ninakuhakikishia 2020 mwezi wa 10 au mwezi wa 12 wakina mama watakuwa ni wengi sana watakokuwa wamezikamata kata kwa kusimama katika kugombea, kwa sababu siku zote wanawake tunaweza, na alipo mama hakuna kitu ambacho kimewahi kuharibika. Wanawake kwanza tunapata nguvu kwa sababu wanaume mnatusapoti na wananchi wanatukubali, kwa sababu zamani wanawake walikuwa ni wachache katika uongozi, kwa sababu mila na desturi zilikuwa zimetubana kwamba mwanamke siku zote hawezi kuwa kiongozi.